Karibu sana Blaza Cyril, mtaalamu wa kupiga ngoma hata ziwe 20, wewe nakuelewa sana. Sasa watu kwenye upigaji wa ngoma wengi huwa naonaga wanaenda tofauti kidogo. Mfano wanaopiga ngoma za kinanda, yani ngoma za kinanda zinakuwa zinacheza na mpiga kinanda wa huko anakuwa anacheza. Pale ni vitu gani unatakiwa uvizingatie ili kuwe na balance nzuri huku na kuwe yani kuna usikivu?
Aha, asante sana. Kumbe katika kupiga ngoma hakikisha biti la kinanda na ngoma zako, kwanza ngoma zisizidi biti la kinanda, na kiujumla hivi vifaa visizidi wanakwaya, kwa sababu kwaya ndo wahusika wakuu. Sisi hivi vyombo hivi vingine, kayamba, kinanda, ngoma, tunawasindikiza tu, tunanogesha liturujia, lakini kinachotaka kusikika ni maneno ya wanakwaya. Kumbe hata kama kinanda kikapigwa kwa sauti gani, inabidi wewe huku unakuwa una balance kwa kufuata kadiri ya ngoma zako zilivyo na uzito gani.
Okay. Sasa wakati ile biti inapiga ntiti ntiti, mfano labda tukaweka biti ile ya ntiti wati ile, yaani wewe ukiwa unaifuata ile biti ni vitu gani unakuwa inatofautianaje na mtu ambaye anapiga ngoma bila, yani hakuna biti ya kinanda, yaani unatofautishaje unapokuwa unacheza?
Kama kunakuwa na biti la kinanda na mimi nipo hapa, kumbe huku nakuwa sipatumii sana.
Wapi?
Kwenye mdundo. Na kwa sana changanya changanya, baadaye narudi kwamba nipo. Baadaye nachanganya changanya nachanganya, baadaye nipo.
Ah, okay. Inamaanisha hii kiki usiipige sana hii.
Utumii sana, wewe unakuwa unafanya makorombezo sana.
Sababu ya kutoipiga sana ni vipi?
Yaani sababu ya kwa sababu biti la kinanda lipo, lile biti lenyewe kuu linakuwepo. Kwa hiyo huku huna lazima tena ya kusindikiza hivi, wakati huku tayari kina kiongozi kikuu kipo.
Ah, okay.
Yes.
Alafu hapo umenikumbusha kitu. Biti la kinanda huwa ni fixed, yani mwendo wake haubadiliki.
Yes.
Kumbe unamaanisha ukiwa unapiga hii ukikosea kidogo vikipishana huku.
Yes, umeconfuse wanakuwa yote. Kumbe inabidi usihamishe mawazo, akili yote iwepo kanisani.
Okay. Wacheza ngoma hapo wamekuelewa. Wengi wanaopiga ngoma na biti ya kinanda ikiwa vinapiga vyote kwa pamoja, lazima kuna kuwaga na mpishano. Lakini wewe mara nyingi huwa tunapiga wote hapa. Nikipiga kinanda nikiweka biti huku na wewe ukipiga ngoma tujue kupishana hata mara moja. Huwa najiuliza, ndio kumbe leo umeamua kuwajibu hilo swali.
Ndio.
Nashukuru sana. Sasa hebu tuweke hilo biti la kinanda. Hatutapiga kinanda ila wewe utalifuata tu hilo biti.
Okay.
Leteni ndama walionona madhabahuni kwa Bwana. Okay, hapo nimekuelewa. Kumbe hizo ngoma za huko ndio unazozitumia sana wakati biti ya kinanda ikiwa inapiga ile mdundo.
Yes. Na tapiga sana lakini tunapofika muda wa mashairi napunguza sauti.
Okay.
Yes. Ili mashairi yasikike zaidi kuliko vyombo. Yes.
Hapo sawa. Mashairi ndio huwa inabeba ujumbe kwa hiyo.
Yes.
Okay. Sasa twende biti lingine, mfano hapo tupige biti la Bossa Nova. Bossa Nova hapo tupunguze mwendo. Mfano hapo ni wimbo gani? Dun, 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 dun. Maisha yangu. Nimekuona umetia kanzu brother.
Yes,
Kwa hiyo lazima tuimbe na huo wimbo kwa ajili yako kukuombea.
Mambo ya wito, si unajua?
Okay. Sasa wimbo fuata biti hiyo hapo. Maisha yangu, biti ndio hiyo.
Unaweza ukaimba kidogo?
Maisha yangu. Maya la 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 la. La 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 la. La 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 la. Maisha yangu. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Da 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 la la la. Da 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 la la la.
Changanyie tena. Tililili ma la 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 maisha yangu naelewa la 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 la. Sasa hapo asikuelewa sijui itakuwaje. Twende biti lingine. Yaani nataka kila aina ya mwendo ili mtu awe anapata kitu. Kuna wengine wale akiiga kidogo hapo chap, maisha yanakuwa simple, kwa hiyo liturujia inakuwa inanoga zaidi. Twende slow lock hapo, alafu twende mpaka tempo ya 70 hivi. Wimbo kama huo hapo. Wimbo gani hapo? Sala. Hasa ukiwa unachanganya biti kama hiyo. Watu wengi kwenye kupiga ngoma hiyo biti pia inawachanganya sana hii ya Sala Yangu Ipae na nyimbo nyingine za slow slow. Hebu wewe ifuate hiyo biti kwenye kinanda hapo.
Okay.
Sala yangu. Na kuinuliwa kwa mikono ya la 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 iwe kama sadaka ya jioni. Ni balaa. Blaza Silili kwenye ngoma anaeleweka sana mpaka Tumaini Media television ya Tanzania ile ya kanisa wanamuelewa sana kwenye upigaji wa ngoma. Sasa hapa ingekuwa wanakwaya wapo, nahisi watu ndio wangeelewa. Najua ngoma huwa kwenye kucheza mpaka watu wawe wanaimba ndio unapata za upigaji.
Ndio unapata
Sasa hapo tulikuwa sana sana tunawafundisha watu jinsi ya kucheza ngoma, kufuata ufanyeje ili ucheze upige ngoma. Kwa hiyo wewe uige mapigo hapo utapata kitu chochote kutoka kwa Blaza Silili. Blaza, shukrani sana.
Asante sana.
Okay, tuko pamoja.
Asante sana.